Asante sana kwa support ambayo mnaendelea kunipea. Jana niliwaomba usaidizi tuweze kumnunulia yule mzee ambaye niliwaeleza nimekuwa nikitibu na nilikuwa nimefika mwisho miwani babu yangu. Ninashukuru wale ambao mmetoa, imetosha. Tumebuki kesho Friday tarehe 7 anapata miwani. I will give you the update jinsi ambavyo tutakuwa tunapata miwani. May God bless you. Mtazamaji wangu, William Ruto ameweza kupata embarrassment upande wa Ikulu. Natembeya ameingia Ikulu bila William Ruto kujua. I want you to listen very keenly, niweze kuwaeleza namna ambavyo Natembeya aliingia Ikulu na Tawe movement. Yaani Natembeya aliingiza Tawe movement Ikulu ndani ya State House without William Ruto noticing. Sijui kama unanielewa mtazamaji wangu. Sasa William Ruto Alhamisi ya tarehe 6 mwezi huu wa 8 mwaka 2026 alikuwa anaandaa kitu ambacho kinaitwa mkutano na security guards soldiers.
Bwana bano bata State House kulia musi kulia kubera zibahongo. Ni basabi.
Jina la heshima lile lingine sitaki kulizungumza, hata wao wananiona hapa, they deserve respect. Sasa hawa soldiers G4S na wengine kwenda hapo walikuwa upande wa Ikulu, more than 30,000 of them walikuwa Ikulu wakifanya mikutano na Rais William Ruto. But do you know what? Mmoja wa wasimamizi wao ambaye anataka kuja kugombea kiti cha eneo bunge la Lugari mwenye anaitwa Isaac Adambwa alisimama na akaanza kuimba nyimbo za George Natembeya ambazo ni Tawe. Natembeya has been advocating for the Tawe movement upande wa western part of Kenya, mahala ambapo anasema kwamba William Ruto Tawe, Wetangula Tawe, Mudavadi Tawe, UDA Tawe. Tawe inamaanisha kwamba hatutaki serikali, hatutaki hiyo chama, hatutaki Wetangula. Sasa huyu security guard, mtazamaji wangu, alipokuwa anazungumza akazungumza Tawe mbele ya William Ruto, anasema kwamba hatutaki pesa kidogo sisi kama security guard Tawe. Huyu msimamizi wa security guard mwenye anaitwa Isaac Adambwa, mwili na akili yake, tuseme hivi, akili yake iko kwa Natembeya, lakini mwili uko State House. Kindly ninakuomba uweze kusikiliza.
Wakipanga mshahara wanapanga mshahara ya watchman. Wakipanga allowance wanasema ni watchman. Wakienda kula lunch wanamaliza ndio wanaita watchman. Hiyo mambo tumesema nini?
Mtazamaji wangu, nina imani kwamba umeweza kuona, yaani akili yote ya huyu bwana Isaac Adambwa ipo kwa George Natembeya, ila mwili uko State House. Hii inatueleza wazi kwamba upande wa western part of Kenya, Tawe Movement ikishikana ama ikishirikiana na Sifuna imeweza kufunga western part of Kenya. William Ruto hana usemi wowote. And this one clearly shows you that Isaac Adambwa mwenye anataka kuja kugombea ubunge wa Lugari hawezi akagombea kupitia kwa tiketi ya serikali, atagombea kupitia kwa tiketi ya Sifuna wakishirikiana na George Natembeya na Tawe Movement. Yaani kama umekuwa makini, wacha nikuelezee mtazamaji wangu, kama umekuwa makini, nina imani kwamba umeangalia vizuri namna ambavyo William Ruto aliachwa akiwa paralyzed kipindi ambapo huyu bwana Adambwa alisema Tawe State House. Uliona namna ambavyo alikuwa paralyzed, ametulia mpaka ameshangaa da, yaani Natembeya ameingia State House bila ya ruksa yangu. Kwa sababu wacha nikuulize mtazamaji wangu, who advocates Tawe Movement in Kenya other than George Natembeya? Yaani Mudavadi hapo kando, mtazamaji wangu, alishtuka kwamba Tawe imefika State House. If you are so keen, mtu mwenye alianza kuwachekelea ni gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja. Yeye alianza kuwachekelea tu kimoyomoyo, akishangaa da, yaani Tawe Movement imefika State House. Anyway, hiyo ndio situation ambayo ilikuwa inaendelea mtazamaji wangu. And this one clearly tells you roho ya wananchi kwa ground ni one term, because Tawe ni one term. But you know, ladies and gentlemen, President Ruto is misusing Kenyan taxpayers' money, Kenyan taxpayers' resources, kuandaa mikutano ya kisiasa upande wa Ikulu. Tusemezane tu ukweli, Ruto anatumia pesa za mlipa ushuru vibaya. Jana aliandaa mashehe ama alifanya mikutano na mashehe Nairobi. Haya, juu zingine akaandaa mikutano na village elders. Kwa hivyo ni lazima President Ruto aandae mikutano upande wa Ikulu. Yaani anatumia Ikulu kupiga siasa huku akiwaambia eti kwamba hajaweza kushusha hadhi ya Ikulu, eti ameweza kupromote Ikulu ili kila mwananchi wa pale chini aingie State House. Let me tell you, do not buy into these nonsensical slogans eti kwamba hajaweza kurudisha hadhi ya State House chini. Yaani anataka kukusanya wananchi kutoka pale ndiposa wafike Ikulu waende kusema tutam, kipindi ambapo hakuna kazi, kipindi ambapo hakuna barabara safi. William Ruto ameacha kufanya kazi, ameanza kampeni na anatumia Ikulu kupiga kampeni. Wacha nikuulize mtazamaji wangu, hawa security guard wakitoka Ikulu watalipwa 5000 each. They are 30, more than 30,000 at State House. Sasa kama President Ruto anasema eti kwamba anawaheshimu security guards ndio maana amewapeleka Ikulu, mbona basi awaamurishe security guards waketi kwa nyasi? Angalia hii kanda ama angalia hii picha. William Ruto ameweza kudunisha security guards, amewaamurisha waketi kwa nyasi. Kwani hata kiti cha plastic si angetafuta? Angetafuta hata kiti cha plastic iwapo anaheshimu security guards waketi juu, kuliko kuwaambia waketi kwa nyasi na mvua ilinyesha, sasa wanaketi mahala ambapo kuna maji. That is disrespect.
Lakini Emmanuel Macron akikuja Kenya, mtazamaji wangu, William Ruto anaandaa inaitwa luncheon ama nini, anaweka viti vya heshima. Wageni wa Emmanuel Macron huyo wanawekewa viti vya heshima, wanaketi. Lakini sisi wa Kenya, security guards ambao anasema eti kwamba anaheshimu, ambao anasema eti kwamba amewapeleka Ikulu waone mahala ambapo Ikulu ipo, anawaamrisha waketi chini. What kind of disrespect is that? On the other hand, walimu ambao walisimamia mitihani ya mwaka uliopita KCSE, inaitwa KPSEA ama nini? Hii mitihani ambayo imekuja sasa hivi KPSEA, aliandaa KPSEA ama wale invigilators ambao waliandaa ama walisimamia mitihani ya KPSEA mwaka uliopita, cha kushangaza hawajaweza kulipwa. They have not been paid. But President Ruto kila siku anaandaa mikutano Ikulu akipeana pesa kwa wale ambao wameingia Ikulu, lakini wale ambao wali invigilators ambao walisimamia mitihani ya mwaka uliopita KCSE, KJSEA hawajaweza kulipwa. Hata wale ambao walisahihisha ile mitihani hawajaweza kulipwa. So do they too have to visit State House so that they can be paid their dues? Lazima waende Ikulu kama wale ambao walisimamia mitihani kusahihisha hii mitihani ndiposa waweze kulipwa pesa zao. Hao walimu wako na familia za kulisha. Kama ninadanganya, iwapo wewe ni mwalimu mwenye unanitazama, because this our channel inazungumza na watu wa profession mbalimbali, madaktari, maprofesa, walimu, yani watu wa profession mbalimbali. Kama ninadanganya, walimu ambao mko hapa, kindly niambie hapa chini iwapo nimeweza kudanganya. Mwalimu mgani mwenye alisahisha mitihani ya mwaka uliopita ya kitaifa amelipwa? Invigilator mgani mwenye alisimamia mitihani ya mwaka uliopita amelipwa? None. Lakini William Ruto anaandaa mikutano, sijui village elders, sijui she, sijui security guards more than 100,000, mpaka anawaketisha chini ya mchanga, alafu anawapea pesa wanaenda nyumbani. But kuna walimu ambao walisahisha mitihani hawajaweza kulipwa. We cannot continue like this. Teachers, join us in this movement so that we can better your profession. May God bless you.